Ni asubuhi yenye taharuki kwa wafanyakazi hawa wa kiwanda cha Mazava baada ya kukuta geti la kiwanda chao kuwa limefungwa huku kukiwa na ulinzi mkali wa jeshi la polisi. Lakini wanadai kuwa kiwanda hiki kilipaswa kufungwa tarehe 24 mwezi huu wa 5. Cha kushangaza ni kwamba leo ni tarehe 15 na wafanyakazi hawa wamezuiwa kuingia kiwandani.
Sisi tulipewa taarifa kwamba tunafunga kiwanda tarehe 24, lakini tunashangaa leo tarehe 15 tunakuja getini, geti limefungwa. Sasa sijajua imekuwaje kuhusu viongozi wetu.
Kwamba hawataki kutulipa stahiki hizo, wanahitaji twende nyumbani miezi mitatu kwa mishahara hiyo nusu, na sisi hilo swala hatukubali, na mwafikano ambao ulikuwepo kiwanda kifungwe.
Wafanyakazi hawa wanadai kuwa pamoja na malalamiko yao kufikishwa katika ngazi mbalimbali za serikali, lakini bado majibu yamekuwa si ya kuridhisha.
Tulipofika pale kwa mkuu wa wilaya alichotuambia, andikeni barua, mimi kesho naijibu asubuhi saa 2. Wameandika barua wawakilishi wetu, wameiacha. Asubuhi hadi saa 2 hadi saa 3 hakuna chochote. Tunastukia tu jeshi la polisi linakuja ndani ambapo maeneo ya kazi.
Kuliomba kwa uongozi wa serikali ya Tanzania kuanzia ngazi za chini hadi ngazi za juu, kwa rais wetu John Pombe Magufuli akiwaongoza viongozi wote walioko katika nchi ya Tanzania. Tulikuwa tunamuomba tusimamie ili jambo la leo lililotokea katika kiwanda hiki cha Mazava.
EATV saa moja imezungumza kwa njia ya simu na meneja uzalishaji wa kiwanda hicho ambaye amejitambulisha kwa jina moja la Nelson, na haya ndiyo majibu yake.
Mitatu kutokana na kuwa na changamoto kwa mteja wa kiwanda aliyoko Marekani. Kiwanda hakina oda kuanzia mwezi wa tano, kuanzia mwishoni mwa mwezi wa tano mpaka mwezi wa tisa. Mteja alishakitolea taarifa kiwanda kwamba hatakuwa na oda za kufanyia kazi kwa sababu ya changamoto walionayo, nafikiri ya corona kule Marekani.
Sawa sawa.
So mwajiri akawa ameeleza hiyo taarifa kwamba wakawa wanashinikiza kwamba mwajiri wasitishie mikataba yao, wawape kile kilicho chao waondoke. Sawa. Kwa hiyo wakati okay, mwajiri akawa anasema lakini sio lengo lako kusitisha mikataba ya wafanyakazi kwa sababu bado anawahitaji, na hajasema kwamba kiwanda kimefikia mwisho, ni changamoto tu ya muda mfupi, baada ya hapo watarudi tuendelee na kazi. Na hiyo taarifa ambayo wanaipata sio ya kweli kwamba kiwanda kinakimbia.
Kutoka Morogoro, Frank Kaundula,